Pata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa upande wa mwajiri, mtumishi anayetekeleza majukumu yake.
Niulize maswali matano. Swali la kwanza, umezungumza kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Vyama vya upinzani vikiongozwa na Chadema, ACT, na wanasheria, watu mbalimbali, wanaharakati wameonyesha matobo mengi sana kwenye huu mswada ambao wewe umesema wananchi wakatoe maoni, lakini watu wanaolalamikia huu mchakato, huu mswada, wanasema mswada ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi imeupeleka bungeni bado unampa hadhi, mamlaka rais kuhodhi mchakato mzima wa tume ya uchaguzi kuanzia namna gani wanapatikana watendaji wake mpaka mchakato mzima bado unampa rais nguvu ambayo sheria ya sasa inao. Sasa swali la msingi, kama kweli CCM mnaamini mnakubalika kwa umma, kwa nini na Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wenu amekuwa akisema yeye anataka kusikiliza watu, kwa nini msisikilize maoni ya taasisi kubwa kama TLS, vyama vya siasa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuhakikisha kwamba mnakwenda kwenye uchaguzi mkiwa na sheria ambazo ziko fair, ili sasa hata CCM ikishinda watu waone kwamba imeshinda kihalali, tofauti na sasa ambapo kila makundi, ukiacha CCM na serikali, makundi yote yamesema huu mswada kwa kweli umeonyesha hakuna nia ya dhati kufanya reform kwenye mfumo wa uchaguzi. Swali la kwanza. Swali la pili, maridhiano.
Msiwe na humu ndani humu mtakimbia wenyewe. Wala msiwe na shaka. Yaani kila mtu acha wasukuma wasema acha atomboke.
Swali la pili, maridhiano.
Twende.
Mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais amekuwa akihubiri reconciliation, rebuilding, lakini wenzenu ambao mliingia nao kwenye meza ya maridhiano kwa maana ya chama kikuu cha upinzani Chadema, viongozi wakuu wametoka hadharani, ikiwemo wiki iliyopita Freeman Mbowe amesema kwamba serikali ya CCM, yeye mwenyewe anakiri serikali ya CCM haina nia ya dhati kwanza kulileta taifa pamoja. Ni kwa sababu gani? Anasema mapendekezo yote ambayo wakati mnaingia kwenye meza ya maridhiano, ikiwemo ni tume huru ya uchaguzi, mchakato wa katiba mpya, mapendekezo yote CCM imekataa karibu 90% ya mapendekezo yake. Swali langu mimi, zile ala nne anazohubiri mwenyekiti wa CCM, hapa nitamwadress kama mwenyekiti wa CCM, mbona kwenye utendaji uhalisia inaonyesha kama ni maigizo? Swali la tatu, kuna shida ya umeme sasa hivi, na kila siku serikali toka miaka yote awamu zote serikali inasema tatizo la umeme litakuwa historia. Kila awamu ikija inazungumza hivi. Sasa kwa sababu chama hiki ndio kimekiongoza tokea tumepata uhuru, sasa hivi okay, mtu anaweza kuja na kusema kwamba Rais Samia mwenyekiti wa CCM kwa sasa ameweka nguvu sana kuhakikisha kwamba swala la umeme linakuwa historia. Swali langu la msingi, tokea tumepata uhuru, ni nini kimeshindikana kwa CCM kuhakikisha kwamba tatizo hili la umeme linabaki kuwa historia? Na je, kwa hali ilivyo sasa, mnadhani wananchi wataendelea hadi lini Kusikiliza hizi ngonjera kwamba tuko kwenye mchakato, mambo yako sawa, muda si mrefu umeme tutapata. Swali la nne, la tatu, la nne. Umefanya ziara kanda Ziwa. Tumeona upata mapokezi makubwa na nakupongeza. Lakini uteuzi wako wewe Bwana Makonda, wachambuzi wa siasa nikiwemo mimi, wanasema umeletwa purposely kuhakikisha kwamba mwenyekiti wa CCM anapata uungwaji mkono wa kisiasa kwenye kanda ya Ziwa. Hili linaweza kuthibitika na kauli zako wakati uko kanda ya Ziwa. Sasa swali langu mimi, kuna mahali ulifika ukasema watu wa kanda ya Ziwa tuko wote pamoja, tunahakikisha tunamuunga mkono Rais Samia. Swali langu mimi, kutokana na minong'ono hii ambayo hata wewe jukwaani ulipokuwa unasimama unaonyesha kabisa kuna sintofahamu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa uungwaji mkono wa serikali kwa kanda ya Ziwa. Swali langu mimi kwako, unaamini kwamba wewe utasaidia kurudisha imani ya serikali ya awamu ya tano kanda ya Ziwa regarding minong'ono hiyo na hata kauli ambazo wewe ulikuwa unazitoa? Swali la mwisho, tunaona kweli serikali inatekeleza miradi kama ulivyoeleza hapo, masuala ya maji, lakini Makonda, mtaani huko sisi tukikaa, kelele za uzembe serikalini, uwajibikaji wa watendaji wa serikali, masuala ya rushwa ni kama vitu ambavyo sasa vinaanza kurejea. Watu wanaweza kupiga kelele hawasikilizwi. Swali langu mimi kwako, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye dhamana tunakizungumzia hapa, kinatathmini vipi kwanza swala la uwajibikaji wa watendaji? Kwa sababu hata wewe kama ulifika Geita ukaanza kupiga simu kwa waziri kwamba kuna shida, maana yake ni kwamba wewe kuna watendaji wa serikali hawakutimiza wajibu wao. Sasa kwa sababu wewe umepata nafasi ya kufika Geita, sasa tujiulize, walioko Tandahimba, walioko Mtwara, walioko Arusha watakupata lini ili wewe utoe maelekezo? Ndio unapojenga msingi kwamba je, kwa sasa hili swala la incompetence ya serikali, watendaji wa serikali kuona kwamba mambo yamekuwa zigizaga, na swala la rushwa, msimamo wa chama au tathmini ya chama pamoja na yako wewe ambaye umefanya ziara, unaonaje jambo hili na mmejipangaje kuhakikisha kwamba nidhamu ya watendaji wa serikali ambayo ilionekana kurudi kwenye serikali ya awamu ya tano inarejea? Asante.
Haya, Marwa ameuliza maswali matano. La kwanza amesema kuna matobo. Kuna matobo mengi kwenye mswada inayohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Marwa, swali hili ni muhimu sana, sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake, na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa, hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili utaratibu ufu yanaonekana ndio wakati wetu ziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiria hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maliziano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunalo tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa hivi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanya siasa? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha. Maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa. Watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika. Wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja. Tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, sio kwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu. Ndugu yangu Malo akaniambia kuteuliwa kwangu ni kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule. Na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko ukosekane kweli? Eti wanahabari tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa alafu nipite pahala, kweli mtikisiko siwepo? Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje? Ukimya tu kwamba pako kimya, wewe mwenyewe unasema hapa pamepoa, hamna hata kinachoendelea hapa, wamekosea. Ule yani sikilizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Ndio maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vinginevyo katika ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Sasa tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale kulipo na mapungufu na tukajisaisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tulifanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiunganisha na kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji nyingine, basi. Kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti.
Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana. Tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika akatoka shambani kaja kwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge. Lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mnamfahamu Comrade Kinana alistaafu siasa. Wakati ulipofika akaitwa. Kwa ni utamaduni wetu kama chama, kinapoona jambo hili tunahitaji aina fulani ya siasa tuifanye, basi wanatafuta mtu wa aina hiyo, na kwa sababu hazina wanayo wanamweka mbele, anachapa kazi. Wakati mwingine ukifika anachukuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiwe na ile mbona umekuja wewe kwa ajili ya kanda, hapana. Na kwa taarifa yenu, moja ya maeneo ambayo yamefanya Dr. Samia nzuri, wanahabari ni mashahidi, ni kanda ya Ziwa. Kapeleka miradi mingi, kapeleka fedha nyingi. Ule mradi tu wa Magufuli Bridge ile ni mradi mkubwa sana. Mradi wa meli zile mnafahamu, meli ya mizigo ni miradi mikubwa sana. Sasa anaungwa mkono kwa sababu amemteua Makonda, anaungwa mkono kwa sababu amefanya kazi nzuri. Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuyasema yale mema aliyoyafanyia Watanzania, ili wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia wasikie. Tumeenda Butiama kule kuna mradi wa maji wa bilioni 72 kule kwa ndugu yetu naibu waziri wa mambo ya ndani Sagini, bilioni 52. Sasa kwa nini watu wasimuunge mkono? Nimesema hapa bei ya tumbaku imepanda, kwa nini watu wasimuunge mkono? Nenda ukanda huu wa Mtwara huko utakuta wana furaha sana kwa namna gani ambao wamepigania soko la korosho. Kuungwa kwake mkono Dr. Samia sio kamteua nani, bali kazi gani amewafanyia wananchi ambao inaendelea kuwapa imani. Wengine sisi tunateuliwa, kazi yetu ni kumsaidia tu, kumsemea. Kwa kusema kuna mtikisiko, kuna nini, mwingine anasema ndani ya chama mnakuwa kama mnatofautiana, kuna kwanza chama kikosa makundi chama gani? Kwa sababu makundi ni mtazamo wa fikra. Yaani ukisikia mtu anasema chama chetu hiki bana, asikiliza bana. Mawazo mbadala hayapaswi kutoka tu nje. Hata ndani ya chama, kikiwa chama thabiti, lazima kitakuwa na watu watakuwa na mlengo wa kulia, watakuwepo watu wa mlengo wa kushoto. Uwezo wa chama na ukomavu wake, namna gani kinabeba mawazo ya makundi yake na kuendelea kufanya shughuli zake za maendeleo kwa wananchi. Hiyo ndio hoja ya msingi ya kutazama. Ndugu yangu Marwa.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC.